Tutamuona Ommy Dimpoz kwenye list ya majudges wa Star Times. Hata before pia hatukuwahi wa Bongo Star Search, I mean. Before hatukuwahi kukuona pia na ukaribu wowote na hii team na kadhalika. Share with us, ilikuwa kwa vipi? Kuna process yoyote ambayo Ommy Dimpoz mwenyewe alitamani pengine kushiriki akabonga na madam ama nini, na mchakato ulikuwa kwa vipi pengine mpaka tunakuona leo umeintroduciwa as one of the judges?
Nachoweza kusema kiukweli hata mimi nilikuwa surprised baada ya manager wangu Miss Seven Mosha kuniambia, bwana, kuna kazi imekuja hapa ya wewe kuwa mmoja wa washiriki wa Bongo Star Search. Na ukiangalia pia na ukaribu na madam kwa muda mrefu tumeweza kufahamiana. Unajua kama madam ni mama wa industry, kwa hiyo ana mahusiano mazuri almost na kila mtu. Kwa hiyo ilivyokuja, kwa hiyo tukaidiscuss na kuangalia ratiba zetu ziko vipi, kwa kuzingatia pia na mimi natakiwa kutoa album na nini, na nikasema, kwa hiyo tukajaribu kuangalia ratiba zao na zetu, tukaona haitatuathiri. Kwa kasema basi haina shida, tukaingia makubaliano ya na wadau husika Benchmark pamoja na watu wa Star Times. Kwa hiyo ndo tumefikia hapa unapona, lakini pia ni nafasi nzuri na kubwa, kwa sababu at the end of the day kuna umuhimu na sisi, pengine inawezekana mshindi akatokea kwenye timu yangu. Kwa hiyo itakuwa pia ni kitu kizuri kwangu kwamba Bongo Star Search yangu ya kwanza nimeshiriki na mshindi ametokea kwenye mikono yangu. Kwa hiyo hicho ndo kwangu nachokiangalia zaidi, lakini na najaribu na mimi kuja kuleta changamoto kwenye shindano kwamba tupate mshindi wa ukweli na ambaye pengine atakuja kuwa star mkubwa zaidi.
Okay. Yeah. Kuna ugumu wote ambao ulitokea wakati ambao mnapewa hizi taarifa za kwamba unatakiwa ujoin kulingana na kile ambacho kimetokea baada ya hili hatihati ya mshindi wa aliyopita kwenye awamu ya nyuma hapa na brand ya Ommy Dimpoz vile vile, kwa sababu kuna baadhi ya watu waliamini pengine Star Times, I mean Bongo Star Search itakuwa imekufa kulingana na kilichotokea, kashfa ni nzito na kadhalika. Niambie ambacho mlikifikiria hasa katika kuilinda brand ya Ommy Dimpoz na kile ambacho kinaendelea.
Cha kwanza, kama unavyojua maneno maneno yatokea na nini, japo mimi sikujua undani wake zaidi ni nini, lakini kuna vitu kama mimi na management yangu tayari tulishaviangalia na kuvipitia, na ndio maana tukakubali kwamba okay, tutakuwa pamoja kwenye ushiriki wa hili swala la Bongo Star Search. Kwa hiyo tayari tulishajihakikishia kwamba hichi tunachoenda kushiriki tunashiriki kitu sahihi na hakuna longolongo, na tukapata uhakika kwamba kuna vitu vingine tayari vilikuwa viko sorted na nini. Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu na sisi tulizingatia. Kwa hiyo hakukuwa na ukakasi sana, kwa sababu kila kitu kiliwekwa wazi, kulikuwa na majadiliano, si kitu kwamba tu nimeamka nimeambiwa kesho nimekuja kwenye press. Ni vitu ambavyo vimetake process kidogo mpaka mimi kufikia hapa kama unavyosema, na kujaribu kuangalia kwamba bado kwa platform kama ya Bongo Star Search, na mimi ningependelea iendelee kuwepo miaka na miaka kama ilivyoanza.
Okay, mimi ningependa kujua kitu kimoja. Tumezoea kuona kwenye michuano hii baadhi ya washiriki wakitoka, watu wanaongea sana, pengine inaonekana hawakustahili kutoka, labda wangeendelea kubaki. So kama judge katika msimu huu umejipangaje pengine kwa changamoto kama hizo?
Kama unavyojua, kwenye mambo haya kuna kitu kimoja, unajua kuna mwingine anaweza akawa anakupenda Ommy kama musician kwa maana anavutiwa na nyimbo zako. Kuna mwingine anaweza kukupenda kutokana labda anavutiwa na sura, mwingine anavutiwa unavyoongea, kuna mambo mengi. Kuna mwingine mara nyingi kwenye mambo kama haya ya mashindano anaweza akaja mtu labda story yake ya kimaisha ikamfanya apate sympathy ile ya watu. Kwa hiyo watu wakajikuta wanampenda, wanaona huyu anastahili labda kutokana ametoka kwenye maisha magumu, labda huyu ndo anastahili kushinda. Lakini kiukweli, kiuhalisia kuna mtu mwingine ni mkali ambaye kwa vigezo vinavyotakiwa vya shindano ndo anastahili kushinda. Kwa hiyo yule akitoka lazima maneno yawepo. Kwa hiyo nafikiri sisi hatuwezi kusema tutakuja kuzimaliza hizo changamoto, inawezekana zitatokea tena. Kwa hiyo ni swala tu la kujipanga na kujua kwamba tutakabiliana nao vipi, lakini cha msingi zaidi Tutajaribu kupambana ili tupate mshindi ambaye anastahili.
Hapo kwa mshiriki inaweza kutokea labda mtu watu wamempenda tu, mtaa umemuelewa, alafu pengine Ommy siku moja ukamkataa yule mtu, hauogopi pengine mashabiki wanaweza kukuchukia kupitia issue kama hiyo?
Yeah. Ndo swali ile alitofautiana na ile iliyopita, lakini mwisho wa siku kwa mimi nitasimamia haki zaidi. Na wanasema siku zote pia usililie tu, manake katika hivi vitu kutengeneza star kuna mambo mengi. Kuna mtu unaweza ukasema okay, huyu anaweza labda anastahili kwa sauti yake, lakini hawezi kuja kuwa star, umeelewa? Lakini kuna mwingine labda sauti ni kitu kidogo tu, ila vitu vingine vyote vilivyobaki, pengine sauti yake ni 20%, lakini 80% yote huyu anafaa kuwa star, umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni changamoto, na uzuri tuna wakongwe wawili wa shindano na sisi tumeongezeka, na kama unavyojua pia uwezo wa Christian Bella. So what I believe ni kwamba tutapata superstar.
Yeah, kwa kifupi, kwa kumalizia tu turudi kwenye upande wako. By the way, tumeona kumekuwa kuna hashtags za ujio wa album yako mpya na kadhalika. Tell us about your album, especially mwaka 2020. Why umekuwa ni mwaka ambao umeanza na hatihati za Ommy Dimpoz na album, na pengine watu waitarajie lini, kwa sababu tumeona kama muda unaenda watu unawatamanisha na nini, alafu hatuoni kile ambacho watu wana expect kwa wakati pengine.
Yeah, hype ni nzuri zaidi, lakini album nayotaka kutoa is very special na imefocus zaidi kwenye kuimba zaidi. Maana kama umegundua imekuwa miziki, najaribu kuavoid sana ile miziki ya trend naweza kusema, ambayo ukitoa siku mbili siku tatu inaweza ikawa hit song, lakini bado miziki haikai, umeelewa? Lakini kwa hiyo nataka iwe album ambayo mtu akisikiza asema da, kweli Ommy alidedicate. Umeelewa? Kwa hiyo nimerekodi nyimbo nyingi sana na bado naendelea kurekodi kwa sababu napata mawazo mapya, nasikiza miziki ya wenzetu kupata new ideas na nini na nini. Kwa hiyo nachotaka kujaribu pia, sitaki mziki ambao mtu akisikia sema labda Ommy amemcopy fulani au amekopi kitu fulani au amekopi trend fulani. Kujaribu kuchanganya mziki ambao uta sound Kiafrika, uta sound kibongo flavor na uta sound yani mziki ambao uko matured zaidi, kwamba mtu akisikiliza ana enjoy.
Okay.
Si umeelewa? Mfano kama mimi binafsi ukiniuliza katika nyimbo zangu nimetoa, ukiangalia ipi ilofanya vizuri na ambayo haijafanya vizuri, lakini nitakwambia nyimbo ambayo nimeenjoy mpaka sasa hivi, na kiukweli sikupata moment nayo nzuri kwa sababu nilitoa baada kama wiki mbili ndo nikapata matatizo ya kuumwa na nini, ilikuwa Yanje. Kwa hiyo sasa hata leo ukitoka hapo ukienda kusikiza Yanje, nadhani utanielewa nini nachomaanisha kuhusu album. Kwa hiyo nataka album ambayo itakuwa ina kuonyesha uwezo zaidi kwenye uimbaji na kila kitu.
Okay, maana yake ni kwamba bado iko jikoni.
Ya bado iko jikoni.
Itakuwa na package ya ngoma ngapi pengine labda kwa mtu ambaye anatamani kufahamu?
Kiukweli si chini ya ngoma 15. Si chini ya ngoma 15, na nataka ngoma zote ziwe mpya kabisa ambazo watu hawajawahi kusikia.
Oh yeah.
Pengine hata nikitoa introduction, nitatoa introduction video na achia na album ili watu waweze kusikiza, at least mtu asiskip kila kitu awe anakisikia ni kipya.
Yeah. Yeah, man. Kweli, yeah.
Sio album unajaza nyimbo sita watu washazisikia. Unaona ya. Na kwa kuzingatia sijawahi kutoa album katika maisha yangu.
Yeah, kweli mwaka, yeah, for sure.
Kwa hiyo ni
So tuitarajie mwaka huu 2020.
yeah, inshallah mwaka huu ni haya mambo ya corona alitu slow down. Lakini nashukuru Mungu maisha yamerudi kama kawaida, tunaweza kusogeleana na nini. Kwa hiyo naona ni muda mwafaka wakati huu. Nafikiri najaribu tu kuangalia hapa saizi changamoto ni Watanzania wote focusing iko kujua viongozi wetu wapya na nini. Kwa hiyo nafikiri hii ndio time kidogo ambayo naweza kuipisha, lakini baada hapo tu
Na kweli umekuwa ni mwaka wa baraka kwa sababu ni mwaka ambao kwangu ni wa mara ya kwanza kuona pia Ommy Dimpoz akiposti picha ama video zenye uhusiano na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wake. You understand? Tell us about you.
Anaitwa Maya Mia.
Maya Miami.
Ommy.
BSS right now.
Oh yeah,
Please, can we just do
Unajua kumpata Ommy ni madam, kumpata Ommy ni kazi.
tunamaliza, of course tumezungumzia.
Kwa hiyo Maya Mia.
Yeah, tell us about Maya.
sijui hata niongee nini.
Tuambie.
Of course watu wengi wako kwenye question mark. Kinachoonekana ni kama kuna mahusiano Umenielewa vizuri, lakini bado watu hawajaamini kwamba ni kweli kuna mahusiano au la.
Lakini kama
Pengine labda unaweza kusimplify hilo kwa watu ambao wanamfuatilia Ommy ili kuweza kufahamu undani wa hili.
Kiukweli huu mwaka haujaisha bado, na mimi nachoahidi ni kwamba inawezekana mambo yakawa mazuri kuliko hayo mlioyaona. Kwa hiyo kwa sasa tuachie hapo, lakini mambo ni mazuri.
Kwa hiyo tutarajia harusi au?
Alikuwa ni ex wa Idris Sultan.
Sio kweli, hata tumuite sasa hivi hapa. Wewe Idi, we kipara. Anahojiwa.
Okay. Yeah.
Alijisingizia.
Kwa hiyo kwa picha hilo tutarajia kuna harusi au kabla mwaka huu kuisha.
You never know bro. Unaweza ukashangaa pale Ommy anaingia naye kama msizwa.
Au sio? Sasa, thanks for